Wattabi'ina wa ba'd. Kwa hakika shughuli yetu tangu ilipoanza hadi kufika katika muda kama huu, alhamdulillah, tumeshuhudia imekwenda kwa uzuri. Sintokuwa mwenye kutoa mawaidha, lakini nina kazi moja tu hapa ya kuweza kutambulisha ugeni wetu wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Nipende kutambua uwepo wa kiongozi mkuu wa jumuiya ya Sunni wal Jamaa kwa huu, ambaye kwamba ni mwenyekiti wetu representant legal Sheikh Ngeshimana Salim Claver. Nipende kutambua pia uwepo wa vice representant ambaye kwamba ni naibu wake Sheikh Nahayo Omari. Nipende kutambua uwepo wa katibu mkuu wa jumuiya Secretary General ambaye kwamba tulikuwa naye hapa Igabo Marijani Said. Nipende kutambua uwepo wa mshauri mkuu wa jumuiya hii ambaye kwamba Sheikh Uthman. Nipende kutambua uwepo wa kiongozi wa vijana katika ngazi ya juu ambaye kwamba Sheikh Mazinge. Nipende kutambua pia uwepo wa mshauri mkuu wa kamati kubwa Bujumbura ya Sheikh wa mkoa kwa kwamba ni mzee wangu Sheikh Jumapili Suleiman. Nipende kutambua uwepo wa representant wa mkoa wa Nyanza, naye pia tuko hapa, Sheikh Rashid Muwili Rashid. Ni utambue uwepo wa mzee wetu Mzee Yusufu. Pia ni utambue uwepo wa wageni wetu ambao kwamba waliotoka nje wakiwemo ni mashehe zetu. Nadhani kila mmoja anawaona, wala hawafanani na sisi. Ukiwaona mwajua hawa si watu wa Burundi, ambao kwamba ni Ustadh Muhammad Khattab na Ustadh Hamdi Abdi. Wote hawa ni walimu wakubwa na wenye kuheshimika. Pia nipende kutambua uwepo wa kiongozi wa kina mama Ustadh Kiza Shabani. Pia ni utambue uwepo wa katibu wa kina mama akiwepo ni Bi Fatma kwa jina maarufu Mama Rehema. Nitambue uwepo wa kina mama wote waliohudhuria hapa. Kila mmoja uso wake unajiarifisha, maanake unajitolea taarifu, maelezo kwa kila mmoja ni mzito hapa. Pia bila kumsahau mwalimu msaidizi wa madrasa kama hii Ustadh Jibril na wanafunzi kwa ujumla. Na karibuni sana. Ningeliomba watoto wapunguze fujo. Kazi iliyokuwa nayo hapa, tunao watakaozungumza kulingana na muda, waje kutusalimia na kutufikishia mawili tu kwa ufupi tu, ili tuweze kuitimiza ahadi yetu tulivyoahidi tutamaliza katika mida ya saa 5. Shughuli kubwa imemalizika na Wa mwisho atakayekuwa katika kuzungumza na ndio mwenye kutufungia kabisa, kwa sababu si heshima anapomaliza kuzungumza kiongozi kisha watu wengine waendelee kuzungumza. Kwa hivyo atakayekuwa mwisho kutupa hapa kalima itakuwa ni representa wetu, lakini tutauheshimisha ugeni na kuwakirimu na kuwatanguliza, na ndio mafunzo tuliopewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha atakum karimu qaumin fakrimuhu. Kwa hivyo tuna haki sisi ya kuwapa takrima na kuwaheshimisha. Kwa hivyo sijui ni mwanze nani, lakini insha Allah naona tayari ishara imeelekea kwa Ustadh Hamdi Abdi aje kutusalimia na kutupa mawili matatu insha Allah. Kwa tafadhali mheshimiwa.